Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 24 anasema, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake.
Anasemaje? Eh. Eh.
Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake.
Eh. Ehe.
Ikiwa wamemwita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake?
Eh. Ndio.
Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kama mwenye nyumba umemwita Beelzebuli, yaani huyo naye aliyeko huko ndani ni Beelzebuli.
Ni kweli.
Yaani kama vyovyote ambavyo itatafsiriwa kwamba watu, kwamba Mbarikiwa atatafsiriwa kwa namna yoyote atakayefuatana naye, basi ajue atatafsiriwa kuwa na yeye anataka kuwa kama yeye au yuko kama yeye au anawaza kama yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo kubwa ambalo nirudie kusoma hapa katika ukurasa wa 11 kwamba jambo moja ambalo tunalihitaji sana sana ili kuendelea ni kujua tu nia yake ni nini.
Amen.
Katika yote ambayo amekuwa anayafanya, ile injili ambayo alituhubiria tulimuelewa, tulichangamka, tulifurahi, lengo lake lilikuwa ni nini?
Amen.
Nia katika haya anayoendelea nayo, nia yake ni nini?
Mm.
Naamini tukijua nia haitatusumbua. Haitatusumbua, lakini tusipoijua sawa sawa, basi unaweza ukajikuta kuna mahali unakuwa na maswali ambayo yalikuwa hayana lazima. Ukurasa wa 11 hoja namba 9.
Mwongozo mkuu wa kikosi kazi cha Injili, ukurasa wa 11, kichwa kiko ukurasa wa 8, sura ya kwanza, kichwa kinasema mambo ya mwanzo ambayo mtu anatakiwa ajue au awe tayari kuyajua, kuyatenda, kuyatii na kuyatimiza ikiwa atahiari kwa sehemu ya kikosi kazi cha Injili.
Ndio. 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 Naam.
Ukurasa wa 11 hoja namba 9 anasema lazima aihakiki nia ya kiongozi wake kuwa ni njema kwa ajili ya maisha yake kabla hajatangaza kuwa sehemu ya kikosi kazi.
Ndio. Ndio.
Yaani ajue kuwa si kila neno au utaratibu utaendeshwa na kiongozi huyu atavipenda au kuelewa.
Ndio.
Tunaamini kuwa akielewa nia ya kiongozi huyu atajua kuwa hata kama hajaelewa baadhi ya mambo, lakini mwisho wa yote ni waishi.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kikubwa ni kwamba tumeiona nia yake ilivyo njema, hata kama yatakuwa yanaonekana ni magumu kiasi gani, ni kama yanaonekana yanawezekana, tujue yanawezekana. Yaani tujue tu yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vizuri sana tukawa na ufahamu ambao utakuwa unajua kuna wakati tutaumia, kwa sababu maandiko yenyewe pia yameshasema tutaumia. Ila kama tukijiandaa kwamba hatutaumia, tutakimbia mahali ambapo wanaumia. Unaweza kukuta tu kabisa unasema hapana, mimi huko mimi sitaki nifike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo kulingana na mengi ambayo alikuwa amekutana nayo, yeye kuna wakati alikuwa anajihoji kwamba katika mengi ambayo nimekutana nayo kuna mazingira gani ambayo mimi yanaweza kanifanya nishindwe kuendelea na Mungu. Na naamini kwamba alikuwa anajiuliza mazingira ya aina hiyo ili aweze kuyafix au aweze kuyaweka sawa, ili utakapotokea wakati wa aina hiyo au unaofanana na huo, awe anajua hata katika mazingira ya aina hii inahitaji kuendelea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anapoongelea vitu kuu, naamini sijajua wengi wetu inaweza ikaingia kama msamiati tu fulani wa kawaida na nini, na kwamba labda ni kitu fulani ambacho kitawakuta wachache tu, sio wote kitawakuta. Hapana, kuna uwezekano kikatukuta wote isipokuwa tusife wote. Yaani hilo ndo tuwe tunalichukulia hivyo. Kuna uwezekano litakukuta wote ila tusife wote. Lakini sio kwamba kuna aina fulani ya watu litawakuta. Kama ukichagua aina ya watu kwamba aina ya watu kama akina Albert ambao wanaongeaongea mtandaoni, hao ndo lazima yawakute, na wewe yatakukuta. Yatakukuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri wakati fulani hata katika kuomba kwetu tunatafuta kwamba Mungu utupe Nguvu ya kuvuka mahali ambapo sisi hatuwezi. Mimi mara kadhaa mzee ambapo amekuwa amefundisha, binafsi nimekuwa naomba kwamba Mungu, naomba unisaidie lile eneo ambalo nitakuwa siwezi, naomba unipe nguvu ya kuvuka kwenye eneo hilo, au unipe neema ya kuvuka. Kwa sababu pia kukiri, yaani kuwa na ule ukiri tu wa kwamba mimi nitapita tu maeneo ya aina yote, alafu huna maandalizi na nguvu ya kuvuka, utavuka. Lakini kuna umuhimu wa kuandaa ufahamu, kuwa na